Tusikae zaidi, tumalizie, tufanye maombi tu ya kumaliza, tukimaliza kutumia mwili na damu ya Yesu. Kwa hivyo twende tu kwa haraka kidogo. Ikiwezekana mtu achukue moja moja moja, sababu sana sana najua hatuna mengi. Kama ni mgonjwa unataka kupelekea, utachukua baadaye umpelekee. Ni sawa hivyo. Kwa hivyo twende tu kwa haraka, tugawe hiyo mwili na damu ya Yesu kwa haraka. Amini amini, usipokula mwili wangu na usipokunywa damu yangu, hauna uzima ndani yako. Hivyo ndio Yesu anawaambia wale watu, anawaambia anaondoka, anawaambia ni kweli wataniua, nitaondoka, lakini nikiondoka, kitu ambacho nitawaachia ni roho yangu, nitawaachia mwili na nitawaachia damu yangu. Na hakika walipotumia mwili na damu ya Yesu walitenda mambo makubwa, waliwaponya wagonjwa kupitia kiburi cha Petero, wagonjwa walipona. Kupitia maombi yao watu wengi walikombolewa. Kwa hivyo tuende tu kwa haraka kidogo. Ukichukua usitumie, maybe wewe ni mgeni hujaelewa. Ukichukua ungojee tu tupate kusoma neno la Mungu, sababu mwili na damu ya Yesu huwa tunatumia neno la Mungu zaidi tukiitumia. Amen. Kwa hivyo ukipokea utangojea tu kidogo, tutumie mwili, tusome neno kidogo, alafu ndiposa ukaitumie. Ongoza tu kwa wimbo moja. Kabisa
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu
damu ya Yesu inasafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa.
ndiyo damu. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Oya ye, oya Baba,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Yesu,
Inaponya kabisa.
damu ya Baba,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu
Damu
usafisha kabisa, damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Baba,
Inainua kabisa.
ya Yesu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
ya Baba,
Damu
damu.
Ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa.